Na Bishop Ruto, mmoja ni pastor, mwingine ni bishop. Mackenzie ni pastor, Ruto ni bishop. Ruto ndiye amefungua huko Shakahola kanisa, akatuma pastor wake Mackenzie. Sasa yeye akaapa Nairobi na kanisa, sadaka yote Mackenzie ana collect ile sacrifice ya maiti, pesa ya sadaka analetea kwa diocese kubwa ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto na Mr. Dorcas Rigathi Gachagua na Rigathi Gachagua mwenyewe. Hao watu wote ni mabishop. Unaona? Sasa hii mambo ya Kinoti, Ruto anataka kupumbazi wa Kenya walale kwa Kinoti. Saa zile yeye mwenyewe amechangia Pastor Mackenzie kuua watu. Mtu kama Kinoti ni mtu aliresign kazi, ako nyumbani, wanafata mtu wa chini, wamewacha mabwenyenye. Mimi nataka niambie Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, lazima kuwa na adabu kwa Wameru. Uwezi kuja kutreat Wameru kama bibi yako kwa nyumba. Wameru pia wako na right ya kukaa hii Kenya. Na kama hii ni uongozi mnatuambia nyinyi ni viongozi, tutadili na nyinyi kama Mluya akiwa na njaa na amepata ugali ya siku moja. Tutapambana. Mr. Speaker, na summarize kwa kuambia hii government ama hii kampuni yenye Rigathi Gachagua mwenyewe alisema hii ni kampuni, hamutakubali, sisi hatutakubali mtupange. Na sisi tunasema tiketi ya maandamano mlikata jana. Kindiki, rudi kwa shule usome venye baba alikuambia. Maandamano iko kwa katiba, na ukikaa mbaya tutapita na wewe. Kindiki, ukikaa mbaya tutapita na wewe. Wewe na hii kampuni lazima tuangushe hii kampuni, ama ni lazima Ruto upunguze vitu. Thank you, Mr. Speaker.
Endelea, one minute. Endelea, endelea kwa masaa yangu. Wewe ndio mwezi.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Asanteni sana. Number 2. Nataka niseme hivi.